Na timu kuwasili, mmechukua kombe kule. Hebu tuambie maandalizi kuelekea katika AFCON. Sisi ni wenyeji. Mipango yenu kama timu mmejipanga vipi?
Kurudi nyumbani ni jambo la faraja always, sio unapokuwa hauko nyumbani unakuwa umemisi nyumbani. Tumetoka safari tunaenda kufanya nini? Tulikuwa tunafanya maandalizi ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu. Kuchukua kombe, hatukwenda kule mainly ya ajili ya kuchukua kombe, tulikuwa tunataka tufanye tathmini ya maandalizi ambayo tumeyafanya so far, tumefikia wapi, lakini pia kuna changamoto gani ambazo ziko kwenye timu tuendelee kuzitatua. Kupata hicho ambacho watoto wamepata, manake ni sehemu ambao wao inaweza ikawa inawaletea motisha, lakini pia kurudisha confidence ya timu kwa sababu tayari wamefanya vizuri kwenye hizo mechi ambazo tumecheza huko ugenini. So tunarudi nyumbani kuona kwamba tunafanya final touches kwenye siku chache ambazo zimebakia, na mwisho wa siku tarehe 14 tukaanze kucheza mashindano. Tuko very optimistic kwamba tutakuwa tuna wakati mzuri kwenye mashindano hayo kwa sababu tayari tunaamini kwamba tumeshafanya maandalizi ya kutosha na tuko tayari sasa kufanya kazi ambayo tumekuwa tunajiandaa nayo kuanzia mwanzoni.
Lipi la kuambia Watanzania?
Timu ni ya taifa letu na hawa ndo askari ambao mwisho wa siku wanaenda kuipeperusha bendera ya nchi yetu. Kwa vyote vile tunahitaji kuwahamasisha, tunahitaji kuona kwamba tunainua morali ya watoto, lakini pia kuwapa motisha ili mwisho wa siku wawe na extra energy ya kufanya kazi ambao wanaenda kuifanya. Kwa kitu kikubwa ambacho tunaomba ni Watanzania kujitokeza kwa wingi kuja kuwasapoti vijana uwanjani. Naamini kabisa hakuna Mtanzania hata mmoja atakayetoka uwanjani akiwa amejutia kwamba muda wake umepotea, kwa sababu tumefanya maandalizi ya kutosha na tunaamini kwamba tunaenda kufanya vizuri. Kwanza tumecheza mechi mbili tofauti. Mechi ya kwanza ilikuwa iko it's physical battle, ni combat football. Kwa hivyo hayo ndio sasa mambo ambayo unatakiwa kutarajia kutoka kwenye timu zote ambazo zinatokea kwenye ukanda ambao inatokea Cameroon. Lakini pia mechi ya Rwanda imekuwa mechi ambayo pia ilikuwa iko tofauti. It was very tactical game. Kwa hivyo hayo yote yanakupa sehemu mbili tofauti za kutathmini. Mechi ambayo inakuwa na matumizi makubwa ya nguvu unapaswa kuchezaje, lakini pia mechi ambayo inakuwa na matumizi makubwa ya akili unapaswa kuchezaje. So mashindano kwa maana ya mechi ambazo tumecheza zimekuwa zina umuhimu mkubwa kwa sababu mwisho wa siku imeweza kutupa position zote hizo mbili, na sasa tunafahamu ni nini ambacho tunapaswa kufanya kwenye mechi ambayo inakuwa na matumizi ya nguvu, at the same time nini ambacho tunahitajika kufanya kama team kwenye mechi ambayo itakuwa na matumizi makubwa ya akili kwa maana ya ufundi, lakini pia na mbinu za timu pinzani.